Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio msemeshwa wa kwanza na Qur'ani. So Qur'ani kwanza inazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu inazungumza na mtu mwingine, kwa sababu yeye ndo aliyepelekewa. Uone aya ya kwanza inasema iqra, soma. Anayeambiwa kusoma pale nani? Ni yeye. Utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, anaambiwa yeye. Qul huwa Allahu ahad, anaambiwa yeye. Qul ya ayyuhal kafiruna, anaambiwa yeye. Alafu tena ndio umma unaingia baada yake, lakini wa kwanza anayesemeshwa na Qur'ani ni yeye, kwa sababu yeye ndio aliyeteremshiwa nini? Wahai. Kwa hivyo ikija amri, ikija khitabu yoyote, anta, innaka, laka, alaika, kwanza tunasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tunaangalia tena kama mwingine kaingia. Kama mtiririko unaonesha ni mtu mwingine, tutakwenda na huo, lakini kama mtiririko hausemi ni nani, basi kwanza tunaanza kusema kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa hapa falaallaka, basi huenda wewe, fa basi, laalla huenda, ka wewe. Maneno mangapi hayo? Matatu, lakini yote kwa mtindo wa Kiarabu yameandikwa ndani ya neno moja, falaallaka, fa laalla na ka. Ni Kiarabu fasaha, uchambuzi wake unataka umakini sana. Kama si Kiswahili ingekuwa fa unaacha nafasi, laalla unaacha nafasi, na kaa unaacha nafasi. Ingewezekana hivyo katika lugha yetu mathalan, lakini pia na sisi kuna maeneo lazima tuyagandanishe maneno. Hapa maneno matatu yamebanana mpaka yamekuja katika mtindo wa neno hili moja, falaallaka, basi huenda wewe. Na tumesema khitabu li awali maratin yakunu ila nabii, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, linabii. Falaallaka, basi huenda wewe Muhammadi, tarikun, ni mwenye kuacha, baadha ma yuha ilaika, baadhi ya kinacholetwa wahai kwako, baadhi ya kinacholetwa wahai kwako huenda ukakiacha wewe. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mambo mawili yanamvuta kwa nguvu. Moja ni kwamba Mwenyezi Mungu anampa amri za kutekeleza, za kwenda kuwaambia watu, hili hawezi kulikwepa, lazima akubaliane nalo. Lakini pili, na watu wanaokwenda kuwaambia, alikuwa na hamu sana wakubali kile anachosema, hataki kufanya kazi bure.